Sababu hawa viongozi wa Meru, wabunge wote wa vyama zote, wale wako hapa ni watu wangwana, na hawa ni wangwana sababu ikifika kazi ya serikali na kazi ya watu ya Meru huwa hawasitasiti. Wakati tuliongea mambo ya miraa, Your Excellency, unakumbuka hawa wabunge wamekuwa mstari wa mbele kupigania mambo ya miraa. Only last night, Your Excellency, I was watching on national TV that the price of high grade miraa, mimi sijui hiyo high grade ni gani, lakini niliyosikia kuna high grade, bei sasa inaitwa grade 1, sasa imepanda bei kutoka 700 to I think 1300 a kilo. Sasa nikasema si hiyo ndio mambo tulisema pesa mfukoni ya miraa. Wakulima wa kahawa, kahawa yenye 2 years ago, Your Excellency, that was at 60 shillings a kg. Now it is between 101 and 111 for some grades of coffee. Na tushukuru sababu chairman wetu wa agriculture ni mmoja wenyu, huyu Dr. Mutunga ndiye anatupangia mambo ya ukulima pale bungeni na anasaidiana na rais kwa mambo ya ukulima. And I want to assure you, sisi kwa bunge yale yote mtasema, as I said, tutapitisha, hatutaweka koma, na hata mahali iko full stop tutatoa full stop ili iweze kuwa inaweza endelea. Unajua ukiweka full stop inakwamia hapo, lakini ukiacha hivyo unaweza ongezea. Ukisikia hiyo ni barabara, mheshimiwa anasema ifike Mitunguu, ukisikia isifike Mitunguu isiwekwe full stop, iendelee kidogo, si ndio? La pili, Your Excellency, ni kushukuru because vile unafanya ni vizuri niwaambie, hivi ndivyo tulikuwa tumekubaliana wakati tuliomba kura, that we went round the entire country tukafanya county economic forums, na mnakumbuka hata Meru tulikuja, si mnakumbuka? And when we did, tukakubaliana the deputy president, president akichaguliwa, who was then the deputy president, kazi yake ya kwanza itakuwa ni kustabilize the economy, and the deputy president atarudi to the economic charters to make sure that all economic charters, county by county, are implemented. Unfortunately, Your Excellency, we lost 2 years. For 2 years, county ya Meru hamukuitwa hapa Karen ama mkaitwa anywhere else, lakini si leo mmefika. Si Waswahili wanasema afadhali uchelewe kuliko kutofika. Si mmefika leo? Na kufika kwenyu sio mambo ya siasa, ni mambo ya review of those economic charters so that we look at the priorities that we set with you in the Meru Economic Charter. Mahali tumepita tuseme hii imefanyika, mahali haijafanyika tunasema haijafanyika. Mimi niliambiwa na Deputy President na President niwe nikija hii mikutano ili ile mnakubaliana ikiwekwa pamoja, ile inafaa kufanyiwa bunge tufanye, na tutafanya na hawa wabunge. Ile naibu wa rais na yeye anafaa kufanya, na yeye na rais wafanye, si ndio? Mambo ya barabara najua kuna nyingi zimekwama, na rais ametuambia this year ndio mwaka ya barabara, ya kufungua zile mabarabara zote zilikuwa zimekwama. Zilikwama sababu tulitaka zikwame, zilikwama sababu fedha hazikuwa na pesa hazikupatikana, pesa ushuru inakusanywa, madeni ilikuwa imelundikizana. Na rais, mnakumbuka 2 years ago akituambia the first thing is to stabilize the economy and make sure we do not default on our debt. Leo mumeona all international agencies, hata yule anaitwa Moody, they have now reclassified our country to a positive rating from a negative rating. Kusema uchumi umejidhibiti. And that is why it will be possible now to access more money from the international financial markets to be able to restart the stalled road projects. So Your Excellency, yetu itakuwa rahisi na hawa wabunge. Ile tutakubaliana hapa, wewe na rais hamuna option, lazima mutekeleze. Msipotekeleza ni sisi na nyinyi. Na mnajua mko na mtihani baada ya miaka 3, si wako na mtihani? Si watakuja Meru? Wakija mnauliza, mlituambia barabara, mlituambia bei ya miraa itakuwa bora zaidi.
Bei ya miraa imekuwa bora ama imeharibika? Si lazima mumuulize ama mtaogopa kuuliza? Mtaogopa? Ama mnataka wabunge tena waseme wasiulize maswali, ati waseme kazi yao ni kuitwa itungati? Nĩ mũĩ itungati inyuĩ? Nĩ mũĩ itungati? Itungati, rekai ndĩmwĩre na Gĩkũyũ, nĩ mũiguaga Gĩkũyũ? Nĩ mũkũnyita? Itungati rĩ, nĩ andũ arĩa merutĩire gũtungatĩra bũrũri wa Kenya, makĩrutĩra mĩoyo yao, bamĩrĩ ciao, indo ciao, makĩingĩra gĩthaka kũrũĩra wĩyathi na mĩgũnda ya mũndũ mũirũ. Acio nĩo metagwo itunga, na marũaga nĩ ũndũ wa bũrũri, matiarũaga nĩ ũndũ wa nda ciao, kana tiguo? No ũngĩigua mũtongoria akwĩra atĩ niĩ ndĩ gĩtungati, na ti bũrũri ararũĩra, nĩ nda yake atĩ na ya mũndũrũme ũngĩ, kĩu ti gĩtungati, ĩyo nĩ ngombo ya mũndũ, kana tiguo? Rĩu niĩ ndĩrakena aya MPs anyu gũtirĩ njigua akĩĩta gĩtungati. Ici nĩ njamba cia Meru na njamba cia bũrũri, irũagĩra andũ a Meru, itithiaga gũtungata mũndũrũme ũmwe atĩ kũmũrũĩra na indo ciake atĩ matuĩke ngombo yao. Atĩ rĩu njamba ta JP John Paul atĩ atuĩke atĩ wĩra wake nĩ kũrũmĩrĩra mũndũrũme ũngĩ, aigua kwĩ mathiko Tigania agathiĩ Tigania mathiko, aigua mathiko me Limuru akarũmĩrĩra mũndũ mathiko Limuru. Ũcio nĩguo wĩra JP athurĩirwo. JP mũmũthurĩte na MPs aya angĩ moke mbunge mamũtetere, moke gũkũ kwĩ Professor Kindiki na kwĩ William Ruto president, mamwĩre maũndũ ma mĩraa marĩa mwerire andũ a Meru mahingĩriei. Mwarega kũmahingĩria kahinda gakinya nĩ mũgatuona. Mutaambia professor kahinda gakinya nĩ makamuona. Wafanye wasifanye. Your Excellency, sijakuja kuchochea mtu, nimekuja kusema sio tafadhali, kazi lazima mfanyie watu ya Meru. Wafanye wasifanye? Wafanye wasifanye? Mtawapea nafasi wafanye? Unajua kuna wengine tunasikia wanatisha profesa. Anaambiwa ati huyu sio wa mlima. Eh? Ati riu kirima no ukorirwo ni uraria Gikuyu tanie niguo uyu wa kirima. Tukihoya kura githĩ tutiamwĩraga inyuĩ ithuothe andũ a kĩrĩma ugai Amĩrũ mũgeni mũgeni kaĩrĩ, githĩ tiguo twamwĩraga? Campaign ikiisha kĩrĩma gĩkahaica, rĩu Meru ĩgatiga kuoneka, kĩrĩma kĩonekaga mwena ũmwe. Mumeru ni mtu wa kĩrĩma kama Mkikuyu vile ni mtu wa kĩrĩma, si ndio? Nĩguo kana tiguo? Sasa huyu profesa si ni Mumeru? Si ni Mkenya? Unajua uzuri ya profesa, hana ile ujinga ya ukabila. Anajua ni Mmeru, amezaliwa akiwa Mmeru na atakufa akiwa Mmeru. Na ako na akili timamu ya Mmeru ya kufanya kazi ya kusaidiana na rais. Tutamshikilia? Mtamshikilia? Na William Ruto bosi yake mtamshikilia? William Ruto atembee Meru? Mtampokea? Hamtamwambia yeye sio ya mlima? Ate mundu atindaga agĩtwĩra gũkũ atĩ kĩrĩma nĩ gĩathire. Inyuĩ tondũ mumire Meru rĩ, nĩ muonire kĩrĩma kĩrĩ o hau? Gwĩ kũndũ gĩthiĩte? Gwĩ kũndũ gĩgathiĩ? Gĩgũikara o harĩa kĩrĩ. Na inyuĩ mũgũikara o thirikari-inĩ ya William Ruto na Professor Kindiki. Tujipange, hata Mumeru anaweza ongoza Kenya na akuwe rais wa Kenya. Kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Kana nĩkũ gwatuĩkire no Mũgĩkũyũ ũngĩathana Kenya? Niĩ njaragia Gĩkũyũ na ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩ Mũkenya, no nĩ njũĩ ona andũ arĩa angĩ a Kenya nĩ a Kenya and they have a right like every other Kenyan. Si ndio? Nĩguo kana tiguo? Sasa tusidharau huyu profesa ati sababu hajipigi kifua, sababu hasemi mimi ni mtu ya mlima. Tusimudharau. Nasikianga akisema mutikairire reri uceke. Iyo reri niwe kuaga mbugi cia mugithi. Ona mutikaire profesa nĩ gũkuhĩha. Ũkuhĩ ũcio wake hakiri nĩ nyingĩ maita 10 ma mũndũ ũrĩa ũtindaga akĩgamba gũkũ. Si huyu ako na akili? Si ako na ujuzi? Sasa hata hajamaliza miezi 5, kama amekuwa deputy president miezi 3. Nyinyi watu wa Meru, Miaka 2 hamujawahi kanyanga Karen, mlikuwa mmeiona kwa TV. Sasa miezi 3 muko Karen. Na hamujakuja siasa, hamujakuja kukula, si muko na chakula. Nĩwe gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ gũtiarĩ irio nyingĩ, ũngĩekĩrĩirwo irio nyingĩ mũndũ eragwo ici no mĩro igĩrĩ cingĩnina. No inyuĩ mũtiũkire kũrĩa, mumekuja muongee mambo ya maendeleo ya Meru, si ndio? Sasa wewe kama tulikupea kazi miaka 2, hujaita kaunti ya Meru uongee mambo ya miraa, hujaita kaunti ya Meru uongee mambo ya maziwa, hujaita kaunti ya Meru uongee mambo ya majani chai ama ya kahawa. Kila siku oh, ni kirima rũrĩrĩ rũrĩrĩ tũkũrĩa mbia cia miraa, tũrĩe cia kahũa, tũrĩe cia macani, no tũtikarĩa rũrĩrĩ. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩguo. Rĩu nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ rĩu tũrerwo atĩ tume thirikari ĩno ĩ Ngai ĩno ĩno ona mangĩtũingata na maragita tũtingiuma tũgũikara ĩno. Nyinyi wa Meru mmesema tukae kwa hii serikali ama mtafuata mtu ati kwa mazishi ati atupeleke sijui eh? Ati nĩ ndĩraugire kĩrĩma nĩ kĩaumire, ona mũngĩriũkia Kĩmathi kana mũriũkie Jomo Kenyatta, niĩ kĩrĩma nĩ niĩ njugaga na nĩ niĩ ngauga. Ona Uhuru wa Kenyatta atararĩ o hau agĩtwĩra nĩwe ũkauga, na tukiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tukauga. Hata 2027 watu wa Meru ndio watasema. Ni nyinyi mtasema ama ni mtu mwingine? Na kusema kwenyu ni utendakazi. Kweli si kweli? So Your Excellency, sorry nimechukua muda kidogo, acha niende bunge, sina uchochezi. Nimesema tu usipofanya kazi wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. Mtu akishindwa na kazi safari ilikuwa, lakini mnaona kama huyu anaweza shindwa. Si miezi ni 3 ametuita hapa tuongee mambo ya maendeleo ya Meru. Your Excellency, vile tulisema, mimi nilikuwa hapa na watu ya Kiambu na niwaambie, niliwachochea kidogo nikawaambia next year, next year lazima Professor Kindiki atuite tena atuambie yale tumesema hapa kama yamefanyika, lile limefanyika tunasema tick, ile haijafanyika anatuambia kwa nini haijafanyika na itafanyika siku gani, au sio? Na akiweza asituite hapa, atuite pale mbele pale State House. Kana tiguo? Kana Mũmĩrũ angĩingĩra State House gũtikũhingũrwo. Rĩu nĩ mwecirĩtie atĩ mũndũ wa Mĩrũ no aikare Karen e deputy president? Mũkĩragwo kĩrĩma, no Kimani wa Ichung'wa ũngĩtuĩka, anga no wa ũngĩtuĩka, ana Mũmĩrũ nĩ mwana wa kĩrĩma ta Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ o wothe. Nĩguo nyitĩrĩre njamba ĩno itũ na tũnyitĩrĩre president. Mumeamua Meru mutashikilia president atufanyie kazi, na sisi wakati ukifika, wakati watakuwa wamenyeshewa wakiomba kura, tutawapea mwavuli ya kujifunika, tutawapea kura zetu siku hiyo. Dinari ya siasa no kwaria githĩ tiguo? Mwathani amũrathime. Nimeshukuru, nimeona mpaka mzee Kiraitu, mzee wetu, ma PS na mawaziri wetu wako hapa. Si huyu mzee ametufanyia kazi kubwa Kenya hii sana, lakini alifanya siku yake, si ndio? Sasa hatuna nafasi ya kutumia mzee Kiraitu kufikia mambo ingine, lakini tuko nafasi ya kutumia huyu kijana wenyu. Tumtumie ama tusimtumie? Tutumire huyu. Huyu ni mtoto wa Kirima. Ni wa Kirima na ti Kirima huyu. Ti ngucine. Ni mlima, mlima uria tureragwo mlima. Githĩ tiragwo usiguse mlima. Mimi nilisema nitagusa hiyo mlima, lakini nitaigusa na nihakikishe Professor Kindiki amekuwa deputy president. Na ndio bunge ilimpitisha 100% without opposition. Si alipitishwa na kila mtu? Na yule alifukuzwa, wewe wacha kutusomea, ulifukuzwa kwa kushindwa utenda kazi kwa kazi tuliyokupea. Na usiseme ni watu wa mlima wamefukuzwa. Watu wa mlima tuko kwa hii serikali na hatutoki, na tutapigania hapa mpaka tupate haki yetu. Kana tiguo? Nĩ mũrona twĩna Kindiki ta tũngĩremwo kũmwĩtĩria indo na ta Mpuru wa Mburi. Nĩ to tũmwĩte.
Twite Mpuru wa Mburi auge shetani huyo. Mwathani amurathime.